Moja kutoka makao makuu ya utangazaji ya KBC. Hujambo, karibu kwenye Darubini leo ikiwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo mtazamaji, hii leo tumekuandalia nususi ya mambo kama alivyojiri kutoka kila pembe ya dunia, haswa hata kule ughaibuni kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC. Kulikoni? Lakini kwanza tupate vidokezo. Tume ya EACC kushirikiana na viongozi wa kidini kuhimiza Wakenya kuchagua viongozi wenye maadili. Wakili Paul Gicheru ajitetea kwenye mahakama ya ICC dhidi ya madai ya kuhonga washahidi. Na kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 kwa njia ya magari yaimarishwa. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu ishara ni Byron Abuli. Vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi imetoa wito kwa viongozi wa kidini kuelimisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuwachagua viongozi wenye maadili. Kwenye kikao na baadhi ya viongozi wa kidini kuhusu mikakati ya kuwazuia viongozi wafisadi kupenya uongozini, afisa mkuu wa tume hiyo ya EACC Twalib Mbarak alisema iwapo viongozi wasio na maadili hawatachaguliwa, bado kuna uwezekano wa viongozi wafisadi kupenya uongozini.
Huku zikiwa zimesalia wiki 6 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu ujao, tume ya maadili na kupambana na ufisadi imetoa wito kwa wapiga kura kuwapigia kura viongozi walio na viwango vya juu vya maadili katika juhudi za kufanikisha vita dhidi ya ufisadi. Tume hiyo inashauriana na viongozi wa makanisa ili kuwasaidia kutoa elimu ya uhamasisho ya umma.
Let's go out and use the capacity that God has given us in that office of your religious organization. Let's do our part. Let the rest be left to God. They should illuminate the ills of our society and expose those responsible for moral decay in our country, because that will help to educate people on who is the right person to vote for.
Tume hiyo iliwataja wanasiasa 241 ambao walisemekana kuwa na maadili ya kutiliwa shaka, lakini tume huru ya uchaguzi na mipaka imewazuilia tu wawaniaji watano kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao.
We should support IEBC, we should support EACC, we should support the judiciary, and we should support the citizen, because the citizen, I think there's an element of ignorance that the citizen don't know that they are the most powerful people through the vote. Because the vote of a poor man and the vote of a tycoon, the weight is the same.
Mkutano baina ya tume hiyo na viongozi wa kidini unawadia huku baadhi ya makanisa yakishutumiwa kwa kupokea pesa zinazoaminika kutokana na ufisadi kutoka kwa wanasiasa.
Since we committed ourselves to this journey, there's no way out. We are ready to walk and we are ready to fight this giant called corruption. Sometimes we are bashed as religious leaders. There was a time that everybody said we sanitize corruption monies. And I think we have given clarity to the citizenry that we never do that.
Gichuki Wachira, Darubini.